Sasa tunajifunza kuongozwa na Roho. Nini maana ya kuongozwa? Tafsiri ya kwanza, unaposikia mtu anaongozwa, ujue huyo anaendeshwa, kwamba hana cha kwake, lakini yupo Roho anayeongoza maisha yake, anamwendesha. Roho akitaka chochote, huyo mtu hana budi, hana hiari yake, hana msimamo wake, anapelekeshwa. Namba mbili, tafsiri ya pili ya kuongozwa na Roho ni kutaharakishwa. Kutaharakishwa ni Kiswahili kigumu, lakini bado kina maana ya kuongozwa. Hilo neno utalikuta limetumika sana kwenye kitabu cha Waamuzi. Pale utaona Samsoni akuishi maisha yake. Kulikuwa na kitu kinasema Roho akamtaharakisha. Kwa hiyo Samsoni akafanya vitu alivyovitaka Roho, sivyo alivyovitaka yeye. Akafanya vitu wazazi wake hawakuvitaka, lakini Roho alivitaka. Kuongozwa ni kuandama. Wale watu wanaopenda tenzi za rohoni, naomba hapa kila Jumapili imbwe tenzi moja. Kuna wimbo mmoja unasema, aniongoza popote, ni mwandame siku zote, kwa ajili ya ngumi aliuawa. Haleluya. Anasema aniongoza popote, ni mwandame siku zote. Kwa unapoona unaongozwa, ina maana wewe sasa unaandama. Bwana asifiwe. Lakini kuongozwa namba 4 maana yake nini? Ni kufuata. Kufuata. Mtu anayeongoza, anayeongozwa ni anafuata. Nini maana ya kuongozwa? Ni kutawaliwa. Kutawaliwa. Kwa hiyo anayeongozwa anaishi maisha ya anayeongoza. Anayeongozwa hana maisha yake, anaishi maisha ya yule anayemwongoza. Hapa tunajifunza maongozi ya Roho Mtakatifu. Sasa lazima tujue Roho Mtakatifu ni nani. Jibu la haraka, Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu anayejidhihirisha katika utendaji, anayejidhihirisha katika utendaji kama Roho Mtakatifu katika nafsi ya tatu. Katika utatu tunazungumzia Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ni Mungu yeye mwenyewe, lakini katika magawanyo ya kiutendaji amejiwekea michepuo ya nafsi tatu. Sasa tuangalie sifa za Roho Mtakatifu. Sifa ya kwanza ya Roho Mtakatifu, Kwamba anaweza mambo yote. Haleluya. Roho Mtakatifu tunaweza kumfuata, tunakubali kumwandama, tumekubali atutawale. Kwanza anaweza mambo yote. Je, ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Liseme, litaje, liseme, litaje. Oh, oh, kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Mariamu alikuwa bikira. Bible inasema nguvu zake aliye juu zitakufunika, nawe utatunga mimba, nawe utazaa mwana, utamuita jina lake Yesu, maana huyo ndiye atakayeokoa watu wangu na dhambi zao. Sasa unaweza kumuona huyu Roho Mtakatifu aliweka maatamio kwa bikira, kikazaliwa kitu chenye asili ya Mungu, kikafanya kama Mungu, kikakamilika kama Mungu, kikaleta matokeo mpaka kwako na kwangu. Leo tumeokoka kwa sababu Roho Mtakatifu alileta maatamio. Oh Jehova, bila kukutana mwanaume, oh, bila bikira kuondolewa, Jehova, mimba ikatungwa kwa namna ya kiungu, kwa kazi ya Roho Mtakatifu asiyeweza, asiyeshindwa jambo lolote. Hey, naongea na watu wa Mungu mahali hapa. Huyu Roho anayeweza ndiye aliye kwa ajili ya maongozi ya maisha yako. Unatakiwa tu muamini ili ayatamie maisha yako, vianze kuzaliwa vitu vya kiungu. Waliyesema hawezi aonekane sasa anayaweza mambo yote. Kwa sababu my God, katika Roho Mtakatifu kuna matokeo, kuna maisha ya matokeo. Maana ni huyu ambaye ugeuza jangwa kuwa shamba. Mahali ambapo ni nyika, hakuna kitu utapanda kitatokea kitu. Yeye Roho akiwepo hapo ugeuza nyika kuwa shamba, mahali hawawezi kuvuna wakapata mazao. Isaka alikaa Gerari. Oh God, palikuwa ni desert, jangwa. Hakuna mtu aliyelima, hakuna mtu aliyeandaa shamba. Lakini kwa maongozi ya Roho Mtakatifu, huyu mwanamume Isaka aliyezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, Jehova, oh great God, akaenda akatengeneza shamba, akapanda mbegu. Oh God, nataka nikwambie, mifumo ya mbingu ikanyeshea lile shamba, mbegu zikamea, nakwambia mimea ikakua, matunda yakapatikana, akavuna mara 100. Sikiliza, Roho Mtakatifu ategemei uwezesho. Roho Mtakatifu ategemei wepesi wa mazingira.
Yeye mwenyewe anajitosheleza katika kila hali, haijalishi mazingira yakoje, anaweza kufanya kila kitu. Anahitaji mtu mmoja amwamini ili amuingize kwenye maongozi ya maisha yake. Namba 2, nimesema kwanza, sifa yake ya kwanza, anaweza mambo yote. Sifa ya pili, Roho Mtakatifu anajua mambo yote. He knows everything. Muulize jirani yako, umewahi kukutana na mtu anajua kila kitu? Roho Mtakatifu sio kwamba anajua tu mambo ya duniani. Roho Mtakatifu anajua mambo ya sakafu ya moyo wa Mungu. Yale mambo yaliyofichika, yale mambo yaliyostirika, Roho wa Mungu ndiye anayafunua kutoka kwenye sakafu ya moyo wa Mungu, lakini anayafunua kwa ajili yako wewe anayekuongoza. Lakini huyu Roho Mtakatifu anayajua uliokirimiwa na Baba. Anayajua uliokirimiwa na Baba, anayajua. Na sio kwamba tu anayajua, lakini pia anayajua na kuyaleta kwako. Na kuyaleta kwako. Bible inasema aida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu janga lililo kubwa duniani, muulize jirani yako, janga kubwa ni lipi? Tetemeko la nchi ni lipi? Janga kubwa juu ya nchi ni kutokujua. Usichokijua ndio giza lako lilipo. Nikiongea vizuri, usichokijua ndio shetani wako. Pale haujui, huo ndio tunasema wala usimpe ibilisi nafasi. Ndio mahali amepata opportunity kwa usichokijua. Kwa Roho ajuae anakupa kujua anachokijua, ili kila mlango wa mashetani huo umefungwa kwenye maisha yako. Haleluya. Huyu Roho anakupa kujua ili uwe na uhuru, kwa sababu kiwango chako cha kujua ndio kiwango cha uhuru wako. Oh God. Namba 3, kwamba huyu Roho yuko mahali pote. Yuko mahali pote. Anasema niende wapi nijiepushe na uso wako? Hata katika giza nene Bwana yupo. Anasema mimi sitakuacha wala sitakupungukia, niko pamoja na wewe, nikuongoze katika nchi iliyo sawa. Yupo, haleluya. Hujawahi kuwa peke yako, yuko pamoja na wewe. Uende milimani, uende mabondeni, uende tambarare, yeye yupo. Wakasema Mungu wa Israeli ni Mungu wa milimani, tumvizie tambarare atashindwa. Yuko mahali pote. Nakwambia mtokee kwenye tambarare atakuonyesha. Oh, great God. Namba 4, ana nguvu zote. Ana nguvu zote. Sasa tuangalie, sitaongea sana. Nini maslahi ya kumfuata? Yako wapi maslahi ya kumfuata? Au ukimfuata utapata nini? Muulize jirani yako, mwambie wewe Wewe unafikiri ukimfuata Roho kuna hasara utapata? Muulize, kuna mabaya utapata? Nuksi zitakuja? Laana zitakuja? Sasa nataka tuangalie hapa kwa kifupi. Wakati nataka tuangalie, nataka nikwambie mwana wa Mungu, haujaumbwa kujiongoza. Haujaumbwa kujiongoza. Kwa maana ipi? Kuongozwa ni lazima. Usipompa nafasi Roho Mtakatifu, sio kwamba hautaongozwa, lakini utaongozwa na kingine ambacho sio Roho. Na mimi siko hapa kwamba niko tayari mtu hata mmoja aongozwe na kingine chochote. Kwa sababu najua tofauti za kimaongozi. Pekee anayeweza akakuongoza ukaishi ni Roho Mtakatifu, na hakuna mwingine yeyote. Hela haiwezi, elimu haiwezi, wanadamu hawawezi, mwili hauwezi, historia haiwezi, watu wanaokujua hawawezi. Nionyeshe nani? Hawezi, hawezi. Hata akiwa rohoni, akiwa mwilini, anayetakiwa kuongoza ni Roho Mtakatifu tu. Na kwa maana hiyo mpigie makofi. Sasa tutasoma maandiko ili tuanze kuona. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8. Naomba kila mtu awe hapo ili tuweze kusoma, tuondoke mahali hapa. Tumefika wateule, tumefika. Moja, tusome. Mwashie maiki. Wateule kule nyuma, tumefika watakatifu. Ya, Mungu abariki. Tusome.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Bwana asifiwe. Warumi 8:14. Anasema wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio watu gani? Ukisoma maandiko mstari wa 16 hapa hapa sura ya 8, anaelezea, anasema huyu Roho Mtakatifu yumo ndani yetu kushuhudia pamoja na roho zetu kwamba sisi sio wana wa wanadamu, sisi ni wana wa nani? Wa Mungu. Roho mwenyewe anashuhudia, anatangaza, anaviambia viumbe, anaambia mazingira, anaiambia mifumo kwamba huyu maadamu mimi namuongoza, huyu ni mwana wa nani? Huyu ni mwana wa Mungu. Kwa kuja kanisani hakumfanyi mtu kuwa mwana wa Mungu. Kubeba Biblia kubwa hakufanyi kuwa mwana wa Mungu. Lakini paka ufike kwenye level ya kuongozwa. Mwambie jirani yako kuongozwa. Mwambie tena kuongozwa ndio dili. Kama haujaongozwa Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu ni cheo kikubwa, hakipatikani nje ya maongozi, mpaka unaongozwa, kwa maana unafuata, kwa maana unaendeshwa, kwa maana unatawaliwa, kwa maana unaandama. Yeye mwenyewe anasema huyu ni mwana wangu, nani ageuze? Huyu ni mwana wangu. Mashetani anajua yote, magonjwa yote anajua kwamba huyu ni mwana, huyu ni mwana, huyu ni mwana. Oh, glorious Father. Mwambie jirani yako ninaongozwa. Mwambie tena kwa sauti, ninaongozwa. Kwa hiyo ni faida ya kwanza ambayo nikianza kubeba dua hatuwezi kumaliza, tutafika kesho. Lakini tuangalie nini faida nyingine. Tutasoma maandiko. Fungua pamoja nami kitabu cha Warumi sura ya 8. Tutasoma mstari wa 5 na wa 6. Warumi sura ya 8 mstari wa 5 na wa 6. Umefika? Tusome.
Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho.
Sasa hapa unahitaji kuwa na upeo. Bible inaeleza wale waufatao mwili, wanaoongozwa, waufatao mwili, wanaoongozwa na mwili, wanayafikiri mambo gani? Wanayafikiri mambo gani? Na wanapoyafikiri mambo ya mwili wanapata faida gani? Bible inasema nia, dhamiri, kusudi la mwili ni nini? Mauti. Simama hapo. Wewe ni mwili, ndani yako ni mauti. Lakini sasa mimi sijamchukua Roho Mtakatifu aniongoze. Kwa mimi hapa nakufuata wewe. Ninapokufuata wewe, ninajua utakachonipa. Unanipa mauti. Lakini ndani yangu sijatengeneza msingi hata niongozwe na Roho. Kwa sababu Roho hawezi kuongoza kama hamna kiongozeo. Haleluya. Ndio maana unaona ukisoma Mwanzo sura ya kwanza anaanza kuongea. Nayo nchi ilikuwa ukiwa na utupu, na giza likafunika uso wa nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa na mtupu, na giza likafunika juu ya nini? Juu ya uso wa nchi. Na Roho wa Mungu akawa amefanya nini? Bwana asifiwe. Roho wa Mungu akawa amefanya nini? Ametulia juu ya uso wa maji. Katulia. Kilichomtuliza ni nini? Hakuna kitendeaji. Kwa hiyo hapo ndipo mwili unapopata mandate, mamlaka. Unapata mamlaka ya wewe ufuate. Kwa sababu Roho wa Mungu ametulia, hawezi kuongoza. Unataka niongoze, niongoze, anakuongozea kutokea wapi? Kwa sababu yeye kitendea kazi chake ni neno. Lazima neno liwe ndani yako ili yeye sasa alitumie hilo neno kukuongozea. Hivi naongea na watakatifu. Kama hauna neno, Roho anakuwa dormant.
Ukumbuke, kwa sababu Roho alikuwa dormant, hamna neno. Ndio maana nchi ilikuwa ukiwa na utupu na giza likatanda juu ya uso wa nini? Wa vilindi vya maji. Kwa maana ni uharibifu, uharibifu ulikuwepo kwa sababu Roho wa Mungu hana mahali pake pa kufanya kazi, kwa kuwa hamna neno. Yeye anaitwa Roho wa kweli, anakuongoza ili akutie kwenye nini? Akutie kwenye kweli yote. Anaitwa mafuta yafundishayo, anaitwa mwalimu. Oh, Jehova. Kwa kama hauna neno, maongozi ya Roho hayapo. Na kama maongozi ya Roho hayapo, mwili anatake advantage. Nasema tena, mwili anafanya nini? Anatake advantage. Anaposema mwili, sio ili box. Anasema mwili, desires, desires of the flesh. Matakwa ya mwili ndio unayafuata. Matakwa, yani mwili unataka nini, wewe ndio unafuata. Naongea na wateule. Kwa hiyo huyu ni mwili. Oh, unaenda wapi? Unaenda wapi nikufuate? Chagua, unaenda wapi? Mimi sina changu. Mimi sina maisha. Roho wa Mungu nishamdomanti hapa. Sina maisha, unaenda wapi? Mimi nakufuata. Twende. Unaona anaponipeleka huko? Hamna njia, tutakwama huko. Oho. Mimi nafuata. Nafuata. Wale waufuatao mwili huanza kuyafikiri. Wanayafikiri kwenye akili zao, kwenye mawazo yao, kwenye nia zao, kwenye hisia zao, kwenye maamuzi yao, kwenye mioyo. Huanza kufikiri. Kufikiri matakwa ya nani? Ya mwili. Sio tu anafikiri, hawaishii hapo. Kwa hiyo ukishafikiri ina maana umejaa, umejiandaa kutenda ulichofikiri, umejiandaa kusema ulichofikiri. Kwa utaongea mwili, kwa sababu ulianza kufikiri mwili, utatenda mwili. Safari imeanzia mbali, lakini ilipoanzia tu mtu hana neno. Ndio maana tukiambia jamani, soma neno, sio kwamba labda tunataka kumpa mtu mmoja ujiko. It is for you. That is for you and your children and your destiny and your life. Kwa sababu usipokuwa na neno, mwili haugomi, utakupelekesha. Na nia yake ni mauti. Nia yake ni nini? Mauti. Mauti ni uharibifu. Nia yake ni mauti. Kwa hiyo anaharibu kila kitu. Anaharibu biashara, anaharibu uzao, anaharibu afya, anaharibu mipango, anaharibu nia, anaharibu kila kitu, anaharibu. Lakini wewe ulikuwa unamfuata. Hana pa kupeleka. Alichonacho ndicho anachokupa. Siku ya mwisho mshahara wako ni nini? Ni mauti. Hatuko tayari kwa jina la Yesu. Nasema hatuko tayari kwa jina la Yesu. Lakini mimi siko hapa kuzungumza habari ya maongozi ya mwili, ila nitaongea kidogo, nitaongea kidogo. Soma mstari wa 7 na wa 8. Soma kwa sauti. Usingekuwa unazima. Soma.
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako hayo majanga. Mwambie tena hayo ni majanga. Tumeiona kwanza nia ya mwili ni mauti. Lakini hao waufatao mwili wana kitu kibaya. Cha kwanza, kitu chao kibaya kinachoonekana. Hawa watu hawawezi kumtii Mungu. Hawawezi. Kwa sababu ukimtii Mungu tayari wewe unaongozwa na Roho. Ukimtii Mungu wewe unaongozwa na Roho. Sasa unapojiona unaufuata mwili moja kwa moja uko classed kwamba wewe hauwezi kumtii Mungu, ndio maana umefika hapo. Mungu akisema ufanyi, ila mwili ukisema unafanya. Hao waufuatao, soma tena.
Namba mstari Rumi 8:7, kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
Bwana asifiwe. Tuko tayari watu wa Mungu. Anaongea neno gumu. Kwa sababu wale waufuatao mwili, kwa sababu kama simtii Mungu, siwezi kumfuata Mungu, siwezi kumtii. Sio tu simtii, lakini hata kuweza siwezi. Bible inaniambia kwa sababu naifuata sheria ya mwili, mimi nakuwa na uadui juu ya nani? Sio shetani na uadui juu ya Mungu. Mimi hapa nikiufuata mwili nakuwa na uadui na nani? Nakuwa na uadui juu ya Mungu. Na kwa maana hiyo kinachotokea pia siwezi kumpendeza. Apostle Nyakula Ndege alikuwa na somo lake, anasema tunaishi kwa raha zake. Haleluya. Hatuwezi kumwabudu, hatuwezi kumnyenyekea. Kwa lugha hii hatuwezi kumpendeza, hatuwezi kumpenda Mungu. Hapa azungumzii shetani hata mmoja, anazungumzia matakwa ya mwili. Sasa matakwa ya mwili ni nini? Ni nini? Utajuaje kama unayafuata matakwa ya mwili? Utayajua. Bible inasema watawajua kwa nini? Kwa matunda yao. Haleluya. Praise God. Haleluya. Kanisa la mchana mpo? Jehova. Soma hapo Wagalatia. Wagalatia sura ya 5. Soma hapo mstari wa 19.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Hawataurithi nini? Ufalme wa Mungu hapa duniani hawataurithi. Sizungumzi mtu hajaokoka. Umeokoka, lakini unafata kazi za mwili. Na kinachokukosti kufata kazi za mwili kwa sababu uko empty. Mwambie jirani yako, hebu nionyeshe, wewe una kitu unacho? Mwambie hivi, huwezi kunijua, nitafute matunda yangu.
Matakwa ya mwili. Sasa utakuwa na matokeo, utakuwa na matokeo, matendo yataanza kuonekana, kwa sababu ulipokuwa unafuata ulianzia ndani, umeathirika kutoka ndani. Sasa kinachoonekana ni matokeo ya kufuata mwili. Anasema cha kwanza ni uasherati. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uasherati ni kitu gani? Uasherati ni nini? Kuna tofauti gani kati ya uasherati na uzinzi? Bwana asifiwe. Hebu nani hapa tumpe mic atuambie tofauti ya uzinzi na uasherati. Nyosha mkono.
Bwana Yesu asifiwe. Tofauti ya uzinzi, Biblia inasema mtu ambaye anaacha mke wake na akaoa mtu mwingine, huyo anazini. Lakini yule ambaye kijana ambaye anatembea na msichana, huyo anafanya usherati. Ninavyoelewa. Msichana anayetoka na mvulana au mvulana anayetoka na msichana, huyo anafanya usherati, sio mzinzi. Lakini kitendo ni kile kile. Lakini utofauti, huyu ameoa, yupo ndani ya ndoa, na huyu mwingine hajaoa, huyu anafanya usherati ndani ya mwili wake. Ninavyoelewa. Asante.
Wewe unafikiri baada ya kuwa mwasherati ukaolewa huwezi kuwa mzinzi? Ukitoka uasherati, daraja la pili ni uzinzi. Kwa nini? Kwa sababu uasherati hauondoki kwa kuolewa. Bwana asifiwe. Sasa mimi nataka niwaulize, mnapenda kipi? Uasherati au uzinzi? Kipi nafuu hapa? Ni heri uwe mwasherati au ukobeke kabisa uwe mzinzi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu waasherati na wazinzi watahukumiwa adhabu. Anasema pia ndoa na iheshimiwe na watu wote, na watu wote, na kitanda kiweje? Kitanda kiwe safi, kwa sababu waasherati na wazinzi watahukumiwa adhabu. Sasa huku wewe unadokoa dokoa mwasherati, unadokoa unasema nikioa nitaacha. No, lile ni daraja la pili. Na kuhakikishia ukiwa mwasherati utakuwa mzinzi. Ukimwona mtu mzinzi alikuwaga mwasherati. Walokole mko mbinguni eh? Unasema sasa huku unaenda wapi? Si ulikuwa unafundisha maongozi ya Roho. Unamuona Yusufu hakuwa mwasherati, alafu pia hakuwa mzinzi. Unamuona Isaka aliyezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, hakuwa mwasherati na hakuwa mzinzi. Kwa ndoa inaanza kuharibika Kwenye uasherati. Ukitaka ndoa nzuri, acha kwanza uasherati leo kwa jina la Yesu. Na unaachaje? Mpaka uingie maongozi ya Roho. Haleluya. Sasa turudi, tusikae kwa sababu nikianza kuelezea hizi moja moja itakuwa ni danger. Itakuwa ni danger. Turudi. Faida ya kuongozwa na Roho, faida. Anasema ni uzima na amani. Uzima na amani. Soma tena mstari wa 6.
Warumi 8 mstari wa 6. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani.
Nia ya Roho, purpose, kusudi, dhamira, dhamiri ya Roho ni kupa uzima na amani. Haleluya. Sasa Pastor Lina njoo. Sasa huyu hapa ukiyafuata mambo ya Roho unayafikiri mambo ya nani? Bwana asifiwe. Ukiyafuata mambo ya Roho unayafikiri mambo ya nani? Akili yako, mawazo yako, nia yako, makusudi yako yote yanajaa akili ya Roho. Oh God, unakuwa na akili ya Mungu. Unachokifuata kina dominate akili yako. Narudia, unachokifata kinatengeneza akili yako. Akili yako inategemea unachokifuata. Sasa huyu ni Pastor Edna, yeye ni roho. Sasa mimi namfuata. Anza kwenda mtumishi, mimi hapa sina yangu, namfuata. Ukinitegemea unaenda tena huko huko. Mimi namfuata. Upako wake upako wangu, neema zake neema zangu, nguvu zake nguvu zangu. Namna anavyofikiri ndivyo nilivyo, namna anavyoonekana ndivyo nilivyo. Harufu yake imeniathiri, na inywea mito yake, na kula uhai wake, na kula pumzi yake, ninaishi maisha yake. Mimi sina maisha yangu, nilishaacha kitambo. Mimi alivyo ndivyo nilivyo. Namfuata, namfuata. Anayeniona mimi amemuona yeye, amemuona yeye. Anayenisikiliza amemsikiliza yeye. Maana anayemfuata ndivyo anavyokuwa, ndivyo ninavyokuwa. Haleluya! Piga kelele kwa Bwana. Nikimfuata huyu Roho ninakuwa na uzima na amani. Ukipata uzima na amani umefanikiwa. Umefanikiwa. Soma Isaya 48 mstari wa 17. Isaya 48:17.
Neno la Mungu linasema, Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata.
Bwana asifiwe. Mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye. Unanielewa? Huyu anavyoniongoza ndio ananifundisha, ndio ananifundisha. Maana nakuwa kitu anachotaka, ananifundisha niwe kama yeye. Mimi siangalii pengine, anachotaka, anachokisema, ananifundisha niwe kama yeye. Namfuata. Sikiliza, unayemfuata ndiye unayeishi kwa sauti yake. Na huyo ndiye ambaye anakufundisha njia zake. Lakini sasa anatuambia sasa, mimi ndimi Bwana nikufundishaye au nikuongozaye ili upate faida. Bwana asifiwe. Anakufundisha akikuongoza ili upate nini? Faida, sio hasara. Sasa huku kuna furaha, kuna uzima, kuna kuwa mwana, alafu sasa kuna faida. God, unaposikia kuna uzima, ina maana oh Jehova, unajua uzima ni package. Uzima ni package. Ndani ya uzima kuna maisha marefu. Ndani ya uzima kuna afya njema. Ndani ya uzima kuna utoshelevu. Ndani ya uzima kuna mamlaka. Ndani ya uzima pia kuna furaha na amani. Ndani ya uzima pia kuna nguvu. Ndani ya uzima kuna kibali. God. Kwa hiyo hapa anabobea kutuongoza kwa faida yetu. Hayupo kwa ajili ya hasara, yupo kwa ajili ya maisha ya faida. Yaani sisi tunaoongozwa na Roho, tunahesabu faida tu, tunahesabu faida tu. Hata kama kitu hakijatokea, faida inakuja. My Lord Jehovah, nakwambia hata kama macho yako hayaoni kitu, lakini kuna faida mbele inakuja. Listen. Huyu Roho Mtakatifu halazimishi. Halazimishi. Anaitwa gentle. Gentle. Kwa maana ipi? Mpole. Roho Mtakatifu sio kama shetani. Shetani anatumia mabavu. Roho Mtakatifu anasema kila mwenye kiu na aje kwangu anywe. Roho Mtakatifu anataka utayari na uhiari wa kutaka maongozi yake kwenye maisha yako. Akurupuki kwamba nitakuongoza tu, nitakuongoza. No, no. Anataka uhiari wako, uhiari. Yako mengi anakutamani kuongoza. Unanitaka? Maana mimi ni faida tu, unanitaka? Bwana asifiwe. Sasa huyu akikuongoza kuna matunda yake. Kuna matunda yake. Jamani, watumishi wa Bwana mliobarikiwa. Hivi matunda kwenye mti yanakaaga shinani, tawini. Ina maana kukiwa na matunda kwenye maisha ya mtu, unaona peke yako. Unaona peke yako. Kila mtu ataona. Kila mtu ataona. Na waona watu wanaoongozwa. Sasa nini matokeo ya maongozi? Nini matokeo sasa? Kwamba sasa okay, nimeongozwa. Aha. Okay, sasa naongozwa. Sasa nataka tuone tunda linalotokana na mimi kuongozwa. Tunda. Roho Mtakatifu akiniongoza, ananipa uzima, ananipa amani, ananipa furaha. Roho Mtakatifu akiniongoza, ananifanya mwana. Roho Mtakatifu akiniongoza, ananiingiza kwenye faida. Bwana asifiwe.
Kitu kinaanza kuonekana kama mwenendo au tabia ya mtu ambaye anaongozwa. Inaitwa tunda la Roho. Very unique. Tunda la Roho. Tunda la Roho ni moja tu. Mwambie jirani yako tunda la Roho ni moja. Mwambie tunda la Roho sio tisa, ni moja. Yale nane ni machipukizi ya hilo moja. Hilo moja likiwepo, hayo nane ni uhakika yanatokana na hilo moja. Kwa tunda la Roho ni pendo. Ni pendo pekee. Tunda la Roho ni moja, inaitwa pendo. Na nini maana ya hiyo pendo? Nini maana ya hilo pendo? Nini maana yake? Hilo tunda la Roho inaitwa pendo. Tafsiri yake hilo tunda ni uungu. Uungu. Kwa mtu ambaye anaongozwa na Roho, tabia yake itakuwa ni ya uungu. Ni ya uungu. Bwana asifiwe. Sio ya kibinadamu, ni ya uungu. Tabia ambayo inafunga mianya yote na milango yote ya mashetani kuja kwenye maisha yako. Sio tu inafunga mashetani, lakini hata magonjwa hayatakuja kwako. Mungu anatuambia, anasema, sikuwapa tena roho ya hofu, sikuwapa tena roho ya utumwa iletayo hofu. Sikuwapa tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali nimewapa roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo mwalia Abba, yaani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zenu kwamba ninyi ni wana. Mnaanza kuwa na tabia kama ya nani? Kama ya Mungu. Bwana asifiwe. Sina maisha yangu, ninachokifuata kimeniathiri ndani nje, ndani nje. Kwa hiyo mashetani wakae vikao, ola. Mashetani sijui yanivizie, ola. Mashetani yakamie, ola. Mashetani sijui yainuke, oh, wachukue unyayo, ola. Mashetani sijui yaseme wanasoma nyota. Mimi mi nyota, how comes? We Mkristo una nyota? Wewe ni zaidi ya nyota. Bible inasema wewe ni nuru ya ulimwengu. Wewe sio nyota, kwa sababu nyota haileti mwanga. Kama unabisha kaangalia usiku, nyota ziko pale inang'aa yenyewe, lakini giza haliondoki. Lakini nuru mimi, giza halikai. Kwa hiyo kujiita nyota ni kujishusha. Oh, nyota yangu sijui samaki, nyota yangu umande, nyota yangu nge. Ushindwe kwa jina la Yesu. Wewe hauna nyota. Achana na hivyo vitu vya kiganga. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Popote ulipo giza linapotea lenyewe. Kabla hujakemea giza linapotea. Hey. Anasema sijawapa roho ya hofu. Sijawapa. Mungu anajua hicho tupa. Ukisoma Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7, anasema mimi Mungu sijawapa watoto wangu roho ya hofu, bali mimi nimewapa roho ya nguvu. Anaanzia roho ya nguvu, anakuja roho ya upendo, anakuja roho ya akili, Anakuja roho ya kiasi, self control. Oh Jehova, sio sijawapa roho ya utumwa, inaleta hofu, sijawapa. Kwa nataka nikwambie, my Lord, my God, nataka nikwambie unapoongozwa na Roho hakuna mahali hofu inapata nafasi. Unapojiona una hofu, unaenda mwenyewe, unafata mwili unakutisha, unafata mwili unakuinukia, ndio maana unaogopa. Lakini kama namfuata Bwana wa majeshi, nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa, kwa kuwa Bwana, oh Jehova, piga kelele kwa Bwana. Namuona anayeongozwa mahali hapa. Bible inasema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. I shall lack nothing. Ni Bwana tu ni mchungaji wangu. I shall. Ukitumia shall ni lazima. Hajatumia will, ametumia shall. I shall lack nothing. Oh God, ndivyo unavyoona matokeo ya watu. Kuna mavuno kila mahali. Kuna kelele za mavuno kila mahali. Kuna kelele za kupata kila mahali. Kuna kelele za faida kila mahali. Kuna mashangilio kila mahali. Kuna raha kila mahali. Kuna uzima kila mahali. Kuna afya njema kila mahali. Kuna matokeo kila mahali. Kuna kibali. Piga kelele. Watu wanaoongozwa na ilizi zao wanajigamba. Nataka nikwambie ifike mahali lazima ujigambe, naongozwa na Roho. Haleluya. Viumbe vyote vijue kwamba anayeongozwa na Roho, ever smart. Haleluya. Ever smile. Haleluya. Huna wasiwasi, huna mashaka, haijalishi mazingira. Unajua Bwana yuko kazini, hata kama ile haijatokea sasa, lakini linakuja. Hauna wasiwasi. Sijui biashara imeharibika, unalia. Unalia for what? Kwa sababu kulia hakuna matunda. Roho wa kulia ametoka wapi? Hakuna roho wa kulia. Roho wako anasema nitawatia mafuta ya shangwe kuliko wengine wote. Haleluya. Namuona mtu mmoja anayeongozwa na Roho. Nasema tena, kama unaamini piga shangwe kwa Bwana. Biashara zilizokufa zinainuka. Ndoa zilizoharibika zinainuka. Naona kukata tamaa hakupo tena, kuchoka hakupo tena, hakuna kuzubaishwa, hakuna kucheleweshwa, hakuna kukawia, hakuna kufungiwa, hakuna gereza linalokuweza, hakuna mamlaka inayokuweza, hakuna bonde litasema ukae. Hata bondeni utakuwa unapita, utakuwa unapita, hautakaa bondeni. Sio mahali pako.